Wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simoni ameieleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kuwa upelelezi wa kesi ya mfanyabiashara Hamisi Saidi anayekabiliwa na mashtaka ya mauaji baada ya kumuua na kisha kumchoma moto mke wake Naomi Marijani tayari umekwisha kamilika. Wakili Wankyo ameyasema hayo mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Salum Ali wakati kesi hiyo ilipofikishwa mahakamani hapo kwa ajili ya kutajwa, ambapo imepigwa kalenda hadi siku ya Januari 7 mwaka 2020 itakapotajwa tena. Mfanyabiashara Hamisi Saidi anadaiwa kutenda kosa hilo Mei 15 mwaka 2019 nyumbani kwake maeneo ya Geza Ulole Kigamboni, baada ya kumuua na kisha kumchoma moto magunia mawili ya mkaa mke wake na kisha kuyabeba mabaki ya mwili huo na kwenda kuyafukia shambani kwake Mkuranga.